الصالحات وبفضله تتنزل الخيرات والبركات وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده la sharika lah وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله رحمة لجميع الكائنات وعلى آله وأصحابه alladhina tabauhu ala hudan wa thabat. Amma ba'd. Hii leo ni darsa ya tatu tukijikumbusha jambo kubwa katika tarikhi ya Uislamu, jambo kubwa katika tarikhi ya Mtume alayhi salatu wassalam, jambo kubwa katika tarikhi yetu sisi kama Waislamu, nalo ni jambo la Mtume kuhama kutoka Maka kwenda Madina. Hii ni darsa ya tatu. Darsa ya kwanza na darsa ya pili ya wiki iliyopita tayari iko kwenye YouTube. Yule ambaye kwamba anaitaka ataipata kwenye YouTube channel ya darsa hii. Wiki iliyopita tulisema tulimaliza matayarisho ya kuhama na tukataja mafunzo yanayopatikana kwenye matayarisho haya, kwenye ile bai'a al-aqaba al-ula na bai'a al-aqaba athania, na tukawataja watu waliohama mwanzo na tukataja faida yake na malengo ndani yake. Makureish wa Makka walipoona kwamba ile adhabu wanaopitia masahaba haisaidii kitu, walipoona kwamba Mtume amekuwa imara, masahaba wako imara, waliamua kufanya mkutano. Mkutano huu ulifanyika Darun Nadwa. Nadwa ni assembly na dar ni nyumba. Kwa hivyo mkutano huu ulifanyika kwenye bunge la Makureish. Na Darun Nadwa, kwa wale waliokwenda Makka, Darun Nadwa haikuwa mbali na Al-Kaaba, ilikuwa karibu sana. Ni vile leo kumejengwa, mandhari yamebadilika, ndio huwezi kujua Darun Nadwa ilikuwa hapa, lakini wakati huo Darun Nadwa ilikuwa karibu sana na Al-Kaaba. Mimi nitaka kuwataja watu waliohudhuria mkutano huo kwa sababu ya umuhimu wake. Mkutano huu walihudhuria watu 12, la watu 11. Mtu wa kwanza Abu Jahl. Abu Jahl silo jina lake, jina lake ni Amr ibn Hisham. Huyu anatoka kabila la Banu Makhzum. Mimi nataja vile vile makabila yao kwa umuhimu wake, nitataja baadaye. Mtu wa pili ni Abu Lahab, ami yake Mtume alayhi salatu wasalam. Abu Lahab pia sio jina lake, jina lake ni Abdul Uzza ibn Abdul Muttalib. Pia alihudhuria mkutano huu, Banu Hashim. Mtu wa tatu ni Hakim ibn Hizam, huyu anatoka kabila la Banu Asad. Mtu wa nne Abu Sufyan ibn Harb. Abu Sufyan maarufu hapa, ilikuwa Abu Sufyan hajasilimu. Abu Sufyan alisilimu karibu na Fathu Makkah. Abu Sufyan ibn Harb anatoka kabila la Banu Abdi Shams. Mtu wa tano An-Nadhr ibn al-Harith, huyu anatoka kabila la Banu Abdiddar, kabila la Mus'ab ibn Umair. Tulieleza darasa ya kwanza ama ya pili na kwa nini Mtume amtume Mus'ab wala sio sahaba mwingine. Mmoja wapo alikuwa kwa sababu anatoka kwenye kabila kubwa Banu Abdiddar. Mtu wa sita Abul Bukhturi ibn Hisham, huyu anatoka kabila la Banu Asad vile vile. Mtu wa saba Umayya ibn Khalaf, anatoka kabila la Banu Jumah. Umayya ndiye aliyekuwa mkubwa wa Bilal, ndiye aliyekuwa bosi wa Bilal. Bilal alikuwa mfanyikazi kwa huyu mzee Umayya ibn Khalaf. Mtu wa nane Jubair ibn Mut'im, anatoka kabila la Banu Naufal. Mtu wa tisa ni wa tisa na wa kumi walikuwa ndugu wawili, Nabih ibn al-Hajjaj Banu Asad na ndugu yake Munabbih ibn al-Hajjaj vile vile Banu Shams. Na mtu wa 11 ni Zam'a bint ibn al-Aswad, anatoka kabila la Banu Asad. Zamani kulikuwa na utaratibu wa Makureshi walijiwekea kwamba hakai kwenye bunge hili ila mtu ambaye kwamba yeye ni Mkureishi. Mkureishi sio Banu Hashim peke yake, Hayo yote ni makabila ya Kikureish, kwa sababu ndio waliokuwa wakisimamia masala ya Al-Kaaba. Wao ndio walikuwa wakisimamia masala ya haji ya wakati huo. Kabla ya haji, hawa wazee walikikaa kwenye hili bunge wakisema mwaka huu tunatarajia mahujaji 500 ama 1000, wakipanga utaratibu wa kuwapokea mpaka wamalize haji zao waende zao. Ndio wazee hawa wakakaa kwenye nyumba hii ya hili bunge lililokuwako Al-Kaaba, karibu na Al-Kaaba, ili kuangalia tutamfanyaje mtume sisi, kwa sababu habari zimeshaanza kuonekana na kusikia kwamba watu wameanza kuhama kwenda Madina. Tusisahau walijaribu, Mtume alipowatuma maswahaba Habasha mara mbili, wakamtuma Amr ibn al-As na mwenzake mwingine waende wazungumze na Najashi. Maswahaba warudi, hawakurudishwa. Leo sasa maswahaba wanahama wanaenda Madina, na Maka imekuwa tena haina watu, biashara zimeanza kushuka chini, hakuna tena wafanyikazi, maswahaba wote hawako, Maka imeanza kwamba haina watu. Ndio ikabidi hawa wakae waangalie watafanya nini kuhusu Muhammad alayhi salatu wassalam. Wataka kusikiliza rai zao, kutatoka rai gani? Ikaja rai ya kwanza kwamba wamchukue mtume wamtoe nje ya Makka. Wakasema hii haitofaa, kwa sababu wakimtoa Makka kule anakokwenda Muhammad dawa itaendelea. Kwa hivyo uamuzi huo ukapigwa X, rai hiyo ikapigwa X, haifai. Rai ya pili, watu wakazungumza kwamba itabidi wamshike mtume wamfunge na nyororo, asipewe chakula wala maji, akae mpaka afariki. Wakasema pia hiyo haitofaa, kwa sababu tukimfunga Banu Hashim watakuja juu, watafanya mpango, watamfungua. Uamuzi huo hautofaa, rai hiyo haitakuwa haifai. Rai ya tatu, kukawa hakuna rai nyingine ila ni sasa mtume ashikwe, auliwe, tumuue mtume, na ndiyo dawa itakuwa sasa imemalizika. Rai hii aliitoa ni Abu Jahl. Abu Jahl aliposema kwamba rai zenu zote mbili hazifai, rai ni yangu mimi na hakuna rai nyingine ila mtume tumshike tumuue. Tushakumua mtume, kutakuwa na fujo mwezi mmoja, miezi miwili, baadaye mambo yatatulia, lakini takuwa sisi tushamalizana na mtume alayhi salatu wassalam. Rai hii Iblis alikubali. Iblis alikuja kwenye kikao hiki, lakini alikuja kwa sura za mzee anayetoka mji unaoitwa Najd. Najd ni mji mpaka leo uko Saudia. Najd. Alipokuja kwenye mkutano huu, wazee wa Makureshi waliowataja wakamuuliza, wewe nani amekualika kwenye huo mkutano? Umepata wapi dawa ya kuja kwenye huu mkutano? Mkutano huu anakaa Makureshi, sisi hatukujui wewe ni nani. Akasema ni kweli, mimi hamunijui wala nyinyi hamujanialika mkutano huu, lakini sisi kule kwetu Najd tumepata matatizo makubwa kutokana na huyu Muhammad. Huyu watu wameanza kusilimu kule. Mimi niliposikia kuna mkutano kuhusu mambo ya Muhammad, ndio mimi nikajileta, mtanisamehe, na mimi rai yangu nafuatana rai ya Abu Jahl. Iblisi wawili wameshikana kwa rai yao, Iblisi Abu Jahl na Iblisi mwenyewe. Akasema hakuna rai nyingine ila rai ya huyu bwana kwamba Muhammad ashikwe tumuue. Wakakubaliana rai hiyo kwamba sasa mambo ni Muhammad auliwe. Wakafikiana kwamba makabila yote yale ambayo kwamba yako tayari, makabila ya Kikureish na makabila ya Waarabu, watatoa kijana mmoja ambaye ana nguvu, apewe upanga sawa sawa, wamsubiri mtume siku moja kabla hajatoka nyumbani kwake asubuhi, wafungue mlango wamuue mtume dharbata rajulin wahid, yani wote, ikiwa ni watu 15, ikiwa ni watu 16, wote kwa wakati mmoja waingie kwenye nyumba ya mtume, watoe shuka na wote wamuue mtume. Mtume kisha kuuliwa, Banu Hashim bila shaka watakuja juu, watafanya kelele, wataitisha mkutano, na mwisho Banu Hashim hawatoweza kusema wakabiliana na makabila yote vitani. Uamuzi mwisho watakaokubali wao ni uamuzi wa kutoa fidia. Wakifika hapo, si tutachangishana pesa makabila yote, Tutawapatia Banu Hashim pesa na mambo yatamalizika. Hivyo ndivyo ilikuwa fikra yao. Mwenyezi Mungu ameieleza kwenye Suratul Anfal aya 30, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka, wale waliokufuru walipokaa mkutano kukufunga, au yaktuluka, au wakuue, au yukhrijuka, au wakutoe kule hapa Makka. Wayamkuruna, wao wanapanga vitimbi vyao. Wayamkurullah wallahu khairul makirin. Neno wayamkurullah huwezi kutafsiri pia wao pia Mwenyezi Mungu anafanya vitimbi kama wao, hasha lillah, maneno tu yanafanana. Wayamkuruna, wao ndo wanafanya vitimbi. Wayamkurullah tafsiri sahihi, na Mwenyezi Mungu anazipindua zile njama zao. Wallahu khairul makirin, Suratul Anfal aya 30. Ikawa sasa ndio mtume ataamua kuhama. Leo ndio mtume atahama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuelezea Mtume alayhi salatu wasalam kupitia malaika Jibril njama za hawa watu waliokaa kwenye lile bunge lao, kwamba washapanga kesho watakuja kukuua. Mtume hawezi kujua ghaib. Mtume ilikuwa hawezi kujua kwamba Makureshi amepanga kesho kuniua mpaka Mwenyezi Mungu amtume malaika Jibril amwambie, mwambie Muhammad kwamba hawa jamaa wameshapanga, wameshafika mkutano, kesho watakuja kukuua saa fulani. Mtume akaanza utaratibu wa kuhama. Mtume alayhi salatu wassalam akatoka mchana wa jua kali na akajifunga uso wake akabakisha tu macho. Kwa nini atoke mchana? Kwa sababu mchana wale Makureshi wote wamelala, jua ni kali, hataonekana, na amejifunga, hakuna atakayemjua kwamba huyu ni Muhammad. Akatoka akaenda kwa Saidina Abu Bakar radhiallahu anhu kumpa taarifa kwamba leo usiku watatoka kuhama. Mtume akarudi nyumbani kwake. Alienda mchana kwa jambo hili tu kumwambia Abubakar kwamba leo usiku ndo tutahama, tushakubaliana. Naam. Mtume akarudi hapo hapo nyumbani kwake, wallahi alhamd, hakuonekana. Mtume alayhi salatu wasalam akaenda nyumbani kwake na Makureshi akachukua wale vijana. Mtume akaingia nyumbani kwake mapema ile usiku, saa 3 saa 4 Mtume ashaingia nyumbani kwake, ashajifungia mlango, na yeye usiku atatoka. Usiku tuseme saa 6 saa 7 alipotoka Mtume akakuta wale vijana wako. Mtume alipokuwa anatoka akachukua mchanga akasoma zile aya kwenye suratu Yasin, lakini aya ninayohitaji mimi ni aya moja tu, waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Saddan ni kizuizi, waja'alna min baini aydihim saddan, kwa kuna ukuta mbele yao, wa min khalfihim saddan, na nyuma yao vile vile, faaghshaynahum, tukawafinika macho, fahum la yubsirun, wakawa hawaoni tena. Wakashikwa na usingizi wakalala. Mtume akachukua mchanga akawarushia. Mtume akatoka kwenda kwa nyumba ya Saidina Abubakar radhiallahu anhu, kama alivyoagana usiku ndo anatoka. Wacha tuangalie Mtume alivyoipanga hii hijra, ndio utaona utazidi kumpenda Mtume. Mimi najua sote tunampenda Mtume, lakini tukisimulia mambo aliyofanya Mtume hapa, ule upangaji alioupanga Mtume yeye kuhama mpaka kukaa kwenye pango, utajua kweli Mwenyezi Mungu humnusuru mja wake akichukua sababu zote ambazo ziko mikononi mwake anaweza kufanya. Jambo la kwanza, Mtume alipanga, kwa sababu alishajua atatoka usiku. Alipanga Saidina Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu alale kwenye kitanda chake na ajifinike shuka yake. Ali ana kazi mbili. Kwanza atawachanganya wale vijana waliokaa pale nje, wakichungulia watajua Mtume yuko, kumbe Mtume ashatoka, wao watakaa pale. Kazi ya pili Saidina Ali ni kurudisha amana za watu asubuhi. Wale watu waliokaa kwenye lile bunge lao, kuna watu wana amana zao kwa Mtume, kuna watu wale wa biashara wana pesa zao kwa Mtume, kuna watu na vitu vyao vya thamani viko kwa Mtume. Mtume alikaa na Saidina Ali akamwambia, hii ni ya fulani, hii ni ya Abu Jahli, hii ni ya Abu Lahab, hii ni ya fulani, warudishia kesho asubuhi. Mtume angesema si hawa wanapanga kuniua, watanitajua, wataona kesho, basi mimi nitahama na mali yao. La, wa innaka la ala khuluqin adhim. Hawezi Mtume kufanya hivyo. Wale waliopanga kumuua amana zao ziko kwake yeye.
Ali asubuhi saa 3 saa 4 ataingia kuwapelekea mana zao. Jambo la pili, Mtume alikwenda mchana kwa Abubakar kwa sababu ndicho kipindi ambacho kwamba hawezi kuonekana, jua ni kali, Makureshi hawezi kutoka. Jambo la tatu, alikwenda kwa Saidina Abubakar sio kuenda peke yake, bali alikwenda na amejifunika uso, na yeye ni mtume. Mwenyezi Mungu angemtuma, angefanya utaratibu mwingine, angepata ilham Saidina Abubakar. La, yeye mwenyewe mtume alikwenda kule. Jambo la nne, alitaka alipokuwa anamwambia Saidina Abubakar kwamba leo tutahama, alimwambia Abubakar, toa watu wote nyumbani, nibaki mimi na wewe tu, nikupe hii piece of information ambayo ni muhimu sana. Mtume hawezi kuitamka kwamba yeye anahama leo pale parwanja watu wote wasikie. La, akamwambia Abubakar, watoe watu wote nyumbani ambao kwamba si wako. Akamwambia, ya Rasulullah, tulia, hawa watu wote ni watu wangu wa nyumbani, sema unachotaka wala usiwe na wasiwasi, hakuna kitu siri haiwezi kujulikana. Ndio mtume akamwambia leo tunahama usiku. Na wakati wa kuhama mtume alipokuja usiku hakutoka na ule mlango alioingia, alitoka kwa mlango wa nyuma ya nyumba ya Abubakar. Zote hizi ni utaratibu mtume alifanya. Maka iko upande wa kusini. La, naam, yeye ilikuwa alielekea upande wa kusini na mji wa Maka uko upande wa kaskazini. Alienda opposite direction. Sawa sawa na mtu ambaye yuko hapa Nairobi ataka kwenda Nakuru ama Eldoret, yeye akashika njia ya Mombasa Road, atafika Nakuru saa ngapi? Yeye anafaa aende Nakuru, ashike njia ya kwenda Nakuru, lakini yeye akachukua njia ya Mombasa Road, akiuliza mimi naenda Nakuru. Ndivyo alivyofanya Mtume. Maka, Madina iko upande wa pili, lakini alichukua njia nyingine kwa sababu Mtume alijua Makureshi asubuhi watakapokuuliza Muhammad ameshatoka, wale vijana watakapokuamka, bila shaka utamfuata Mtume upande wa Madina. Mtume ameenda opposite direction. Mtume alijua kwamba yeye atakaa kwenye pango siku tatu. Kwa nini akae siku tatu? Ili ahakikishe kwamba watu wamemtafuta, wamekata tamaa, hawampati tena. Kwa muda wa siku tatu kuna watu walipewa majukumu. Mtu wa kwanza aliyepewa jukumu ni mtu ambaye kwamba hakuwa Muislamu, Abdullah bin Uraiqit. Huyu alikuwa hodari kujua njia za panya route. Abubakar ashamuelezea, washakubaliana na malipo, wewe utatungoja baada ya siku tatu mahali fulani. Huyu alikuwa si Muislamu, lakini alikuwa mtu mwaminifu, na yeye ashakubaliana pesa yake ni fulani, wewe utatungojea mahala fulani baada ya siku tatu. Ahlan wa sahlan, nimekubali. Na huyu bwana hakuenda kinyume na mapatano yale. Baada ya siku tatu akawasubiri Mtume mahali fulani na Abubakar. Asma binti Abi Bakr, binti Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, huyu ana kazi kubwa. Kwa muda wa siku tatu yeye atakuwa akimletea Mtume na baba yake chakula na maji na maziwa. Akifanya kazi hii ana mimba mwezi wa 7, na atakwenda kwa siku mara mbili, asubuhi na jioni. Asubuhi atakwenda na chakula na maji na maziwa, atawaachia yeye, atarudi. Jioni atahakikisha amekwenda tena kule, atapanda lile jabali afike mpaka kule juu, ndio sasa arudi awapatie, arudishe vile vyombo alivyopatia mchana. Mtume alimchagua Asma bint Abi Bakr kwa sababu Makuresh hawawezi kufikiria msichana na mimba miezi 7 afanye kazi hii, aende asubuhi mara mbili kwa siku mara mbili. Mtu wa nne, mtu ambaye atafanya kazi nyingine ni Abdullah bin Abi Bakr, mtoto wa Sayyidina Abubakar vile vile. Huyu ana kazi kubwa sana pia. Huyu ana kazi ya intelligence. Yeye Makka atakuwa Makka usubuhi, akiangalia, akicollect ile information yote ya kumhusu Mtume na Abubakar na masahaba waliohama. Yeye atakuwa anahifadhi ile information. Alasiri huyo atakwenda zake pangoni, Mtume mahali alipojificha Mtume, atakaa kule, atalala na wao. Alfajiri saa 10 saa 9 atashuka aje Makka huko, aangalie kunaendelea nini, atahifadhi, atajua. Jioni huyo amepanda ameenda zake kwenye pango. Huyo alikuwa na kazi kubwa sana. Na mtu mwingine atafanya kazi nyingine ni Amir ibn Fuhaira. Huyu Ni mtumishi wa mbuzi wa Sayyidina Abubakar. Huyu ana kazi kubwa vile vile. Yeye atafuta alama za miguu ya Asma na Abdullah. Asma atakwenda, kutakuwa na ataacha alama, wale mbuzi kazi yao ni kufuta ile alama ya miguu. Na jioni vile vile atakwenda, Abdullah atakuwa amepita Abdullah bin Abi Bakr, alama zake wale mbuzi kazi yao ni kufuta ile alama ya miguu, ili Makureshi wasijue kwamba hapa kuna mtu anapita asubuhi anarudi jioni. Mtume anaweza akaonekana. Hakushuka malaika Jibril kumpangia mtume haya, alikaa mwenyewe mtume akapanga. Taib. Mtume alayhi salatu wassalam alipokuwa anatoka Maka aliangalia mji wa Maka, kisha akasema, na huku macho yake yanatoa machozi, akasema wallahi anti la ahabbu albiladi ilayya, Maka wewe ndio mji ninaoupenda mimi kushinda miji yote. Walaula anna qaumi akhrajuni minki lama kharajtu, na mimi lau sio watu wangu kunitoa mimi nisingetoka ninavyopenda mji huu. Mtume alayhi salatu wasallam alipokuwa anakwenda anapanda jabal kwenda mahali alipojificha Gharu Thawr, ilishuka Suratul Qasas, sura 28. Suratul Qasas ukiangalia ni kisa cha Mtume Musa alivyohama kutoka Masri kwenda Madian. Suratul Qasas ni kisa kinachompatia Musa matumaini kwamba wewe umetolewa kwenu lakini utarudi. Ndio mwisho Suratul Qasas Mwenyezi Mungu anasema inna ladhi faradha alayka alqur'ana laraduka ila ma'ad. Huyo aliyekupatia Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhana atakulazimisha kuna siku utatoka, lakini atakurudisha Makka, na Mtume akarudi Makka. Makka iko vipi sasa? Ni muhimu kuiangalia Makka ilivyo, kwa sababu Makureshi washajua kwamba Mtume alayhi salatu wasalam amehama. Taib. Kabla hatujaja kuona njia aliyopitia Mtume kwenda Madina. Taib. Makureshi bila shaka wameshajua kwamba Mtume amehama, ametoka nyumbani kwake, na wale vijana waliamshwa na jua. Jua walilala wakapata usingizi mzito, asubuhi ndio jua likawaamsha. Wakifungua nyumba ya mtu, wakiangalia wanaona Sili Muhammad amelala, hawajui kumbe ni Ali bin Abi Talib. Mtume ashatoka. Mtume anafanya vile kusudi, atachukua masaa mawili, masaa matatu, masaa manne kuwa mbali na mji wa Makka. Hii ndio njia Mtume alayhi salatu wasallam alipitia. Hapa kuna njia mbili. Kuna barabara hii ya green hii ndio njia iliyopitia Mtume alayhi salatu wassalam. Na hii barabara nyingine hii ni barabara ya misafara ya Makka ya Makuraish. Madina iko hapa, Makka iko hapa. Mtume sisi tumesema ameenda opposite direction, upande wa pili kabisa. Ndio maana Mtume alitoka hapa akatembea mpaka hapa kwenye Gharu Thawr. Sasa hivi tutaliona pango liko wapi. Ukiangalia hii barabara Mtume aliyotumia, baada ya siku tatu ndo akakutana na ule bwana ambaye sio Muislamu, Abdullah ibn Uraiqit. Wakakubaliana, yule bwana akawapitisha njia hii. Ukiangalia kwenye safari Mtume mara tatu imebidi wapitane na barabara ya misafara, wanakutana na misafara mara tatu. Mtume amerisk, yeye na Abubakar wamekutana na misafara. Mara ya kwanza Mtume amekutana hapa, imebidi hakuna njia nyingine, na huyu ni mtu wanted anatafutwa Makka. Mara ya pili Mtume akakutana hapa, mara ya tatu, mara ya nne. Mara nne Mtume imebidi katika kutembea kwake yeye maybe atasalimiana na watu ambao kwamba si Waislamu, kwa sababu Abubakar ajulikana kwenye ile barabara ya misafara, na tutamtaja Abubakar baadaye kidogo. Taib. Kitu cha kwanza Makureshi walikwenda kwenye nyumba ya Abubakar. Walipojua kwamba Mtume hayuko, bila shaka amekwenda kwenye nyumba ya Abubakar. Wakaenda kwenye nyumba ya Abubakar, wakamkuta Asma na Aisha. Hawa ni madada, na Asma ndiye mkubwa, Aisha ndiye mdogo. Walipoulizwa babako yuko wapi na Mtume, hawawezi kusema Mtume amejificha wala ameenda mahali fulani.
Kwa hasira Abu Jahl akampiga Bi Aisha radhiallahu anha, kwa sababu walisema mtasema mtume yuko wapi? Hatuwezi kusema, si hatujui wako wapi. Kwa hasira Bi Aisha radhiallahu anha akapigwa, lakini kwa sababu sasa wanamtafuta mtume, mbio wakatoka kwenda kutafuta barabara mtume alayhi salatu wassalam. Makka ilitangaza hali ya hatari, state of emergency, mtume anatafutwa. Kukafanywa mkutano tena wa dharura pale bunge lao la karibu na Al-Kaaba, kutangaza zawadi yule atakaye kumleta mtume hai ama maiti. Zawadi yake atapewa ngamia 100. Ngamia 100 kwa wale wachungaji wanaelewa maana ngamia 100 kwa sasa. Siku hizo ngamia 100 ni sawa na umepewa malori 100 ama matrela 100. Yaani wewe uko sawa sawa sasa, ngamia 100 utapewa ukimleta mtume hayyan au mayitan. Watu wakaanza kutafuta safari ya kwenda kumtafuta mtume alayhi salatu wasalam. Wacha tuangalie pango lilivyo, mahali alipojificha mtume alayhi salatu. Hapa ndipo mahali mtume alipojificha. Mtume amejificha hapa. Hapa ndipo mtume alipolala siku tatu hapa, yeye na Abubakar na mtoto wake Abubakar, Abdullah bin Abi Bakr. Mashallah, alibahatika huyu mtoto kulala siku tatu na mtume alayhi salatu wassalam. Mashaallah yani. Taib. Nyingine Isa. Taib, aha. Vizuri. Hii pango ina milango miwili. Kuna mlango wa kuingilia na mlango wa kutoka. Huu mlango mwingine sasa hivi nitautaja. Pango lenyewe halikuwa barabarani kwamba utaingia. La. Pango lenyewe ni feet 4600 kutoka kwenye usawa wa bahari, 4600 feet above the sea level. Ama vile vile kusema ni mita 748 kutoka chini kwenye ardhi mpaka pango mahali lilipo ni mita 748. Kutembea kutoka chini mpaka mahali utaingia kwenye pango utatembea masaa mawili au zaidi. Na Asma alikuwa akienda masaa mawili akirudi masaa mawili. Siku ya kwanza siku tatu, na Abdullah vile vile masaa mawili ya kwenda masaa mawili ya kurudi. Yani kutoka chini mpaka kuingia kwenye pango utachukua masaa mawili. Kwa hivyo mahali mtume alipojificha hapakuwa karibu, palikuwa mbali sana. Taib. Pango hili Gharu Thawr liko kilomita 4 kutoka Makka. Yani ukihesabu kutoka mji wa Makka mpaka kwenda kwenye pango ni kilomita 4. Ndio mtume alilala hapa kwa muda wa siku tatu. Tuangalie ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Makuraish walifika hapa kwenye mlango. Makuraish walifika hapa kwenye mlango. Na mtume amekaa hapa yeye na Saidina Abu Bakar radhiallahu anhu. Bila shaka mtu akisimama kwenye mlango huu utaona miguu yake. Utaona miguu watu wamesimama, ikiwa ni watatu, ni wanne, ni watano. Abu Bakar akamwambia mtume baada ya watu wameshaondoka, Abu Jahil alifika hapa na wale waliokuwa naye. Abu Bakar akamwambia mtume, ya Rasulullah, law raa ahaduhum asfala qadamaihi la raana, lau mmoja wao ingechungulia ingetuona ya Rasulullah. Kwa sababu mtu lau atachungulia hapa atamuona Abu Bakar na mtume amekaa hapa. Mtume akajibu na moyo wake umetulia, moyo wake umejaa imani kumtegemea Mwenyezi Mungu. Akamwambia, ya Abu Bakr, ma dhannuka bithnain Allahu thalithuhuma, wewe wafikiriaje? Sisi ni wawili tu tumilala hapa, tumekaa hapa, lakini watatu wetu ni Mwenyezi Mungu. Sisi hatutoonekana, sisi hatutoshikwa, wala Abu Jahl hawezi kufikiria kuchungulia chini. Madamu ikiwa sisi ni wawili, Mwenyezi Mungu ndio watatu wetu, Abu Jahl hawezi kufikiria kuchungulia atuone. Tulia, usiwe na wasiwasi. Ndio moja katika wanavyoni wanasema at-tawakkul, kumtegemea Mwenyezi Mungu, an ta'khudha bil asbab wa ka'annaha kullu shay, ni wewe kuchukua zile sababu zote, kwamba zile sababu ndio zitamuokoa mtume hapa. Thumma tatawakkal ala Allah Wa kaannaha laysat bishai. Alafu mtegemee Mwenyezi Mungu, usahau zile sababu. Ndivyo alivyofanya Mtume. Alichukua sababu zote, alitoka mchana kama tulivyoeleza, akajifunga macho, akatoka kwa mlango wa nyuma, akahakikisha amepata information, akahakikisha mpata chakula, mpata maji. Abdullah bin Uraiqit uko tayari, alichukua sababu zake zote, lakini alipokaa hapa alizisahau zile sababu, akamtegemea Mwenyezi Mungu. Ndio akamwambia Abu Bakar, ya Abu Bakar, ma dhannuka bithnain Allahu thalithuhuma. Hebu tumwangalie hapa ile mwisho. Taib, hapa ndipo mahali Mtume alipokuwa amekaa. Tamam. Hapa ndipo upande wa pili sasa. Hapa ndipo mahali aliposimama Makuresh hapa. Abu Jahal, Abu Lahab, Umayya na waliokuja hapa. Na Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa tu hapa karibu. Mtume alikuwa tu hapa karibu na wao. Hebu angalia ukubwa wa Mwenyezi Mungu. Wametembea kilomita 700 na lakini hawakumweza kumuona Mtume wao just half a meter. Wametembea masafa yote mpaka wamefika kwenye mlango wa pango, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawafinika macho, hawakufikiria kuchungulia chini wamuone Mtume na Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu. Tayeb, wacha tumwangazie Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu. Abu Bakar, mimi husema mara nyingi, na hapa kuna mwenzetu mmoja, kila wakati tukizungumza kuhusu masahabu wananiambia wewe wampenda sana Abu Bakar, na ni kweli. Abu Bakar, mimi nampenda Abu Bakar baada Rasulillah kwa kazi aliyo. Angalia nyumba yake, nyumba yake yote imeshiriki kwenye hijra. Angalia nyumba yake, mtoto wake, binti yake, mchungaji mbuzi wake na mbuzi wake wameshiriki. Mbuzi pia hawakutaka waachwe nyuma, wameshiriki kwenye hijra. Abu Bakar radhiallahu anhu, Bi Aisha anasimulia ule wakati Mtume amekuja mchana kumwambia kwamba leo unahama, Abu Bakar alilia. Kwa nini alie? Kwa furaha. Bi Aisha asema mimi sijawahi kuona katika maisha yangu mtu analia kwa furaha. Niliamini siku nilipomwona mzee wangu analia, siku alipoambiwa utafuatana na mimi kwenye hijra. Na amri ilipotoka ya kuhama, Abu Bakar alikuwa tayari, yuko tayari kuhama. Mtume akamwambia la, wewe subiri, pengine utahama na mtu bora zaidi, usifanye haraka. Na leo Mtume anamchagua ahame na yeye. Abu Bakar vile vile alikuwa tayari kuhama, muda aliopewa ni masaa machache sana, saa 6, saa usiku saa 8 watatoka. Yale masaa machache aliyopewa alikuwa tayari ashajitayarisha, mimi niko tayari kuhama na Mtume alayhi salatu wasalam. Na alipokuwa anataka kuhama alijua kwamba Mtume kuna siku atahama. Alinunua wanyama ngamia wawili wa kuhama, akawatayarisha kwa muda wa miezi 4, anawapatia chakula ili wawe na nguvu, kuonyesha kwamba hijra ilichukua muda watu kuhama polepole polepole polepole. Abu Bakar aliwalisha wale ngamia kwa muda wa miezi 4. Jambo lingine, Abu Bakar alipokuwa njiani wanatembea kwenye ile njia tulionyesha, ile njia sasa, ile njia ya kwanza Isa. Mimi nilisema hapa Abu Bakar radhiallahu anhu alipokuwa anatembea, taib, Abu Bakar alipokuwa anatembea kwenye hii njia hii, kuna wakati atakuwa mbele ya Mtume, kuna wakati atafikiria atakuja nyuma, kuna wakati atakaa upande wa kulia, kuna wakati atakaa upande wa kushoto. Mtume ikawa anamuuliza Bakar, mbona wewe hutembei vizuri? Mara utakuwa mbele, mara utakuwa nyuma, baki sawa sawa kwa barabara. Sikiliza jawabu Abubakar. Abubakar anasema mimi, Mtume anamuuliza atamutu fidai, yani wewe uko tayari kufa kwa sababu yangu? Abubakar akasema lau mitu ana, lau mimi nitakufa, fa ana rajul, mimi ni mtu wa kawaida tu nikifa. Walau mitta anta, lakini lau wewe utakufa, halakatil umma, umma utapotea. Mimi Abubakar akikaa mbele huwa anafikiria ikiwa kuna aro impige yeye kwanza kabla ya Mtume. Anafikiri la, pengine ule adui yuko nyuma yetu, atakuja atatembea nyuma ya Mtume. Ikiwa atapigwa apigwe yeye kwanza kwenye mgongo kabla ya Mtume. Alafu anatembea upande wa kulia wa Mtume. Ikiwa atapatikana kitu apatikane yeye kwanza kabla ya Mtume. Angalia huyu alivyokuwa Abubakar Siddiq radhiallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam Kwa sababu ya kutembea, wale walipokaa pale, walipokaa kwenye pango pale, walipokaa kwenye pango hapa, naam, kwa sababu Mtume akihama ana miaka 53 na Abubakar ana miaka 51. Kwa sababu ya kuchoka, kwa sababu ya kutembea lile jabali kuanzia chini mpaka kule juu, walipofika hapa, Abubakar alimwambia Mtume, na apa kwa Mwenyezi Mungu huwezi kuingia mwanzo, mimi ndio nitaingia mwanzo, nilisafishe hii pango yote iwe safi. Ikiwa kuna mnyama, ikiwa kuna mdudu, yani mimi ndio nitamuua, wewe subiri hapa nje. Mtume akamruhusu, akaingia ndani ya pango, akalisafisha ile pango, akajua kila kitu kiko sawa sawa. Akamwambia Mtume, sasa ingia hapo kuko safe. Mtume akaingia. Kwa sababu wamechoka, wametembea kuanzia chini mpaka kule juu mita 700, na kwa sababu ya kuchoka Mtume usingizi ukamchukua akalala. Atalala wapi? Hakuna pilo, hakuna mawe. Mtume alilala kwenye mapaja ya Sayyidina Bakr Siddiq radhiallahu anhu. Moja kwa moja Mtume alilala kwenye mapaja ya Abu Bakar. Tundu zote zile zingine zilikuwa ziko sawa, lakini pale mahali Abubakar ameweka mguu pale ndo kulikuwa na mdudu. Ye hajui, akasikia mdudu anamuuma. Atafanya, atamwamsha Mtume? Hawezi. Mtume amelala, utamwamshaje? Akauzuia ule uchungu wa Abubakar. Ndio mimi nasema, yani sisi tumpenda Abubakar kwa mambo haya. Ikiwa ni nyoka atazuia ule uchungu, ikiwa ni scorpion atauzuia ule uchungu. Hawezi kuinua mguu wake Mtume amke na milala na amechoka. Mtume aliuzuia ule uchungu mpaka machozi yakatoka kwenye macho ya Abubakar. Yale machozi ndio yakadondoka kwenye uso wa Mtume, ndio Mtume akashtuka. Akamwambia Abubakar, wewe una nini? Mbona uko hali hivyo? Abubakar anamwambia Mtume, mimi hapa ya Rasulullah nimeumwa. Akieleza hivyo mguu hajatoa pale. Abubakar akimwelezea Mtume kwamba mimi nimeumwa na mdudu, kuna mdudu ananiuma, hajaondoa mguu, hawezi kujua nini itatokea Abubakar. Lazima mguu wake uwe pale pale. Ikiwa ni nyoka asimuume Mtume, ikiwa ni mdudu mwingine asimuume Mtume alayhi salatu wasalam. Mguu wake ulikuwa pale pale na huko anamuelezea Mtume. Ndio Mtume akamwambia, inua huo mguu wako. Mtume akainua, Abubakar akainua mguu wake, Mtume akachukua mate yake akampaka Abubakar pale alipokuwa anaumwa, na ule uchungu ukaondoka pale pale. Katika miujiza ya Mtume alayhi salatu wassalam. Katika hii safari tena, angalia taib, na dakika kidogo nitatumia kwenye ile route Mtume aliyotumia, kwa sababu Maka ilipokuwa habari tayari imeshapasuka kwamba Mtume amehama, ametoka yeye na Abubakar. Kuna bwana alisema kwenye kikao kuwa mimi nimeona watu watatu wanatembea kwenye karibu na ufuko wa bahari. Bwana mmoja anaitwa Suraka bin Malik, akajua hawa ni Abubakar na Mtume na Abdullah bin Uraiqit, hakuna mtu mwingine. Akamwambia bwana nyamaza. Yeye afikiria wale ngamia mia wale. Anamwambia nyamaza, mimi nishawajua hao ni kina nani. Anamdanganya tu yule bwana. Yeye ataka wale ngamia mia. Akachukua farasi wake mbio kuwafuata barabara aliyokwenda Mtume sallallahu alayhi wasallam chini ya bahari. Hii ni bahari, Baharul Qalzam, Red Sea. Lakini hii sio Red Sea ile ambayo tunaelewa karibu na Masri. Taib. Suraka bin Malik alikutana na Mtume katika hii safari hii. Yeye anajaribu kumshika Mtume, lakini yule farasi wake anaingia kwenye matope. Akaomba msaada kwa Mtume, munisaidie. Mtume akamwambia mimi nitakusaidia lakini kwa sharti moja, wewe urudi usitufuate tena. Akamwambia khalas, sitawafuata tena. Mtume akaomba Mwenyezi Mungu, farasi yule akatoka kwenye matope, ardhi ikarudi normal. Hakuamini, akataka wale afikirie wale ngamia mia yeye. Akamfuata tena Mtume. Alipokuwa karibu kuwafikia, farasi wake akashikwa tena na matope mara ya pili. Akaomba msaada, akasaidiwa. Mtume akamwambia usitufuate, rudi. Akasema mimi khalas nitarudi. Hakuamini, akawafuata tena mara ya tatu, na farasi wake akaingia matope mara tatu. Mara ya tatu akajua huyu sasa kweli ni Mtume.
Sasa mimi nimekubali wewe ni mtume, nisaidie, hii ni mara ya mwisho. Mtume akamsaidia, akamwomba Mwenyezi Mungu, farasi yule akaachika kwenye matope. Mtume akamwambia, sasa mimi nataka vitu viwili. Jambo la kwanza, wewe urudi ukae njiani, ukiona mtu anakuja uambie huku hakuna mtu, mimi nishakwenda nisharudi, Muhammad hayuko barabara hii. Jambo la pili, mimi nitakulipa, mimi nita appreciate wewe kuturudishia wale maadui, mimi nitakuandikia note. Ile note imeandikwa ndani yake kwamba kuna siku wewe utavaa ile kanzu ama ile joho la mfalme wa Furs. Mfalme wa Furs siku hizo ndio superpowers mbili, Al-Furs ya Rum. Wewe utavaa ile nguo ya Kisra ibn Hurmuz, utavaa zile nguo zake na kofia yake. Na yule bwana afikiria huyu mtu wanted, huyu Muhammad wanted huyu, alafu ananiambia mimi nitavaa nguo za Kisra ibn Hurmuz, inakubalika kweli? Mtume akamwambia Abubakar, lete noti niandike, lete ngozi hapa. Ikachukulia karatasi iliyokuwa kwako, akaambia Suraka bin Malik atavaa nguo za Kisra bin Hurmuz. Akachukua yule bwana akapewa, akaweka mfukoni. Siku zikasonga, Mtume akafariki, Saidina Abubakar akafariki. Wakati wa khilafa Saidina Umar akafungua mji wa Kisra. Katika vitu vilivyoletwa Madina ni ile kanzu ya Kisra ibn Hurmuz na kofia yake, na Suraka bin Malik yuko hai. Akaletwa Suraka bin Malik, akaambiwa hii ni ile ahadi Mtume aliyopotoa siku alipokuwa na hama. Akavalishwa zile nguo za Kisra ibn Hurmuz na ile kofia yake, kuonyesha Mwenyezi Mungu alikuwa ashamuonyesha Mtume kwamba wewe hata kama unafukuzwa, hata kama wewe unatafutwa, lakini huu Uislamu utatembea, utafika mpaka Kisra bin Hurmuz na miji itachukuliwa. Taib, katikati ya barabara hapa kuna hema ya Ummi Ma'bad. Mimi nitamalizia kwa hii hema. Hapa kuna hema ya Ummi Ma'bad katikati ya barabara hii ya safari yao kutoka Maka kwenda Madina. Mtume alifika pale akamkuta yule mama yuko na kuna mbuzi amefungwa kwenye mti, ule mbuzi amekonda sana. Mtume akamuuliza yule mama, we mbuzi wako ni huyu mmoja tu? Akasema la, tunao mbuzi wengine kidogo, lakini wale wengine wameenda kulisha, huyu hawezi hata kutembea, huyu mbuzi ni dhaifu, hawezi hata kutembea, ndo tumemfunga hapa, tunangoja afe sisi tunangoja awedhufika tumchinje tumle. Mtume akaomba kwa heshima na adabu, utaniruhusu mimi nimkame huyu mbuzi? Yule mama anamwambia Mtume, huyu mbuzi hana maziwa, angalia alivyolala, hana chochote. Anambia mimi niruhusu tu nimkame. Akamwambia khalas, chukua tafadhali. Mtume akaenda kwenye yule mbuzi akamsimamisha, akashika ile matiti ya mbuzi. Alipoyashika tu matiti yakajaa maziwa. Akamwambia lete ndoo. Ikaletwa ndoo, Mtume akamkama yule mbuzi, akachukua ile maziwa akampatia yule mama, kunywa mama. Tusisahau wako safarini, wana kiu, wanatafutwa, lakini Mtume alifikiria ile nyumba kwanza. Kunywa wewe mama, mama akanywa. Lete chombo kingine, sufuria ikajazwa maziwa, kunywa fulani, kunywa fulani. Akabakia na Abubakar. Mtume akamwambia Abubakar, piga goti hapa chini, kaa hapa chini. Abubakar akamwambia, mimi siwezi kunywa kabla yako wewe. Mimi siwezi kunywa, wewe ndio utakunywa mwanzo, mimi nitakunywa mwisho. Akamwambia la, kunywa wewe, sababu ni amri. Abubakar akakaa akanywa. Mtume alikunywa mwisho, na akamwambia yule mama, kama una chombo kingine niletee. Kila chombo kilichokuwako kikawekwa maziwa, na maziwa yakajaa pale nyumbani. Mume wake aliporudi, Umu Ma'bad, alikuta mambo pale nyumbani yambadilika. Yule mbuzi ana afya, akiingia rumu hii maziwa, rumu hii maziwa, jikoni maziwa, wapi maziwa, maziwa yametoka wapi haya? Akamwambia hapa kumepita mtu, sifa zake mtu anaweza kuziona kwenye Google, sifa za Ummi Ma'bad akimsifu Mtume siku hiyo. Na Mtume alipita hapa akakaa let's say 1 hour peke yake, kupumzika, kushughulika, wapumzika kidogo, wanywe maziwa.
Alikaa pengine 1 hour. Lakini Ummi Ma'bad alimsifu Mtume kwa sifa zake, na hakuna mtu aliyemsifu Mtume kwa sifa zake kama huyu mama Ummi Ma'bad. Huyu mama alisilimu baadaye, na wakasilimu la, huyu mama alisilimu siku moja mbili baadaye, kwa sababu mume wake alipokuja alimfuata Mtume alayhi salatu wasallam na akasema huyu ni mtume ambaye anatafutwa na Makuraish. Akaenda wakasilimu Ummi Ma'bad na Abu Ma'bad. Pale njiani, taib, hii njia na msahihi. Hii njia Abu Bakar anajulikana, hii njia ya misafara, hii ya redi hii. Walipokuwa njiani, watu wanamuuliza Abubakar, huyu nani umefuatana naye? Yes, sababu amekwenda kwenye rihla shitai wa saif. Abubakar ana misafara ya biashara. Abubakar anajulikana ile barabara ya misafara. Anaulizwa, huyu nani unafuatana naye? Atasema huyu ni mtume? La, hawezi kurisk, hajui anaulizwa na nani. Abubakar akiulizwa huyu nani, alikisema hadha akhi yadulluni tariq, huyu ndugu yangu ananionyesha njia. Wao wanafikiri ni njia ile misafara, lakini Abubakar anakusudia njia kwenda peponi. Hajadanganya na ami save ile situation. Akasema hadha akhi yadulluni tariq, huyu ndugu yangu ananionyesha njia. Wale wanafikiria kwamba hii ni njia hiyo wanaopita hapa, lakini Abubakar ajua hii ni njia ya kwenda peponi. Ndio Mtume hakukosea kumchukua Abubakar kufuatana naye kwenye safari. Hapa kawaida tu hapa ukisikia mtu wanted, hata kama ni rafiki yako utamkimbia, hata simu utazima, sababu huyu wanted anatafutwa huyu. Mimi niseme fulani la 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 la, lakini angalia hapa anafuatana naye na anasema huyu ndugu yangu, lakini anaonyesha njia ya kwenda peponi. Taib, sisi tumemaliza sababu ya muda, nitasimama hapa leo, lakini Ijumaa atakayekufuata kuna watu tumewaacha Makka sisi. Kuna watu Mtume alipokuwa na hama tumewaacha Makka, hawa watu tutawarudia sisi tuhame nao, na ndio Mtume afike Madina tumalize hijra na tutaje mafunzo yanayopatikana kwenye safari hii, alafu turudi kwenye safari yetu ya akhira insha Allah taala. Kama nilivyosema, darasa ya kwanza na pili iko kwenye YouTube, na hii ya tatu vile vile haitochelewa insha Allah itapatikana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik.